Hizi pesa ni za Marekani, ni zao, it is their money, na haya maamuzi ni yao.
Ni Waziri wa Mambo ya Nje, Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Balozi Augustine Mahiga akitoa tamko na msimamo wa serikali ya Tanzania juu ya bodi ya MCC kusitisha msaada wa jumla ya dola za Kimarekani milioni 472.8 kwa awamu ya pili kwa serikali ya Tanzania.
Zaidi sasa hivi, na pengine watafurahi kwamba tuwaumize pale panapouma, ni katika swala la umeme. Lakini huwezi wakati huo huo kusema mimi nasimamia demokrasi, mimi nasimamia soko huria, mimi nasimamia haki za binadamu, lakini wakati huo huo unamnyima yule ambaye anataka kutekeleza hayo.
Zungumzia uchaguzi wa Zanzibar, Balozi Mahiga amesema uchaguzi wa Zanzibar umefanyika kwa mujibu wa sheria na katiba ya Zanzibar, kwani Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC ndiyo yenye mamlaka ya kuandaa uchaguzi na kutangaza matokeo bila kuingiliwa na mtu yoyote. Aidha, Balozi Mahiga amesema malengo ya sheria ya makosa ya mtandao ni kupambana na vitendo vya ugaidi na sio kudumaza uhuru wa kujieleza.
Kwa kweli dhamira ya hii cyber ilikuwa ni kulinda nchi dhidi ya vitendo na mawasiliano yanayotokea katika vikundi vya magaidi.
Fedha za msaada wa MCC huwa zinatumika katika sekta ya maji, barabara pamoja na nishati. Na kwa mujibu wa taarifa ya bodi ya MCC inasema kuwa Tanzania haijatimiza vigezo vya kupata msaada huo kwa awamu ya pili, ambapo awamu ya kwanza Tanzania ilipata jumla ya dola za Kimarekani milioni 698. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.